Ya walezi ambao ni wazembe, hawa ni wale ambao tunaweza tukasema ni wasio na huruma na wana matakwa au matarajio machache sana kutoka kwa watoto wao, na hawa ni wale ambao hata mtoto akikosea hawamwadhibu wala hawamuulizi chochote. Wao wanachofanya ni kumfanya tu mtoto ajione anapendwa. Wanachotaka kufanya ni kumfanya mtoto awe rafiki. Na wazazi wa aina hii mara nyingi wanachukua hadhi ya urafiki kuliko ile ya mzazi. Mzazi unatakiwa uwe rafiki wa mtoto wako, iko ni kitu kizuri sana. Lakini usisahau kama wewe ni mzazi ukaendekeza urafiki sana, kwamba mtoto akikosea au mwambie, anafanya mambo ya ovyo unamsapoti. Wewe unakuwa ni mzazi ambaye umeendekeza urafiki au umechukua hadhi ya urafiki, ukasahau wewe ni mzazi, una jukumu la kusimamia ukuaji wa mtoto wako aende katika njia ambayo inapendeza. Na mara nyingi hawa wazazi wazembe tutawatambua kwa matendo yao. Wanapenda kuwaonga watoto wao vitu vizuri vizuri tu ili mradi wawafurahishe. Pengine mtoto yani ana tabia ambayo haipendezi, utashangaa mtoto badala ya kumwelewesha unatakiwa uwe hivi na vile, atampa mtoto pengine ni mdogo labda wa chini ya miaka 5, atamuonga midoli, atamuonga pipi. Nyamaza mtoto yani anaharibu vitu, nyamaza, unamuongaonga vitu vya ajabu ajabu tu ili mradi afurahi. Badala ya wewe kusimama kwenye nafasi yako kama mzazi, ukaongea na yule mtoto kwa upole na upendo, ukamwambia hii haitakiwi toto, acha. Lakini wewe unaishia tu kumpa pipi. Mwisho wa siku yeye hatajua kama anakosea. Lakini pia kuna hao wengine ambao wameshakuwa kuwa, unakuta msichana ni mkubwa au kijana ni mkubwa na miaka hata 13, anastahili ajifulie nguo zake mwenyewe. Lakini utakuta mama ndo anamfulia yule mtoto, amemlea kimayai mayai. Haya malezi kwa kweli ni malezi ya wazazi wazembe. Yatamfanya hata yule mtoto anakuwa ni mzembe. Mtoto amekaa na chati na simu, mama unapika, si ajabu hata una mtoto mchanga umembeba mgongoni, lakini yule amekaa pale akusaidii kwa sababu tu unataka umfurahishe. Na mwisho wa siku huyu mtoto utajikuta unamuathiri na utamfanya awe hajakomaa hata akikua, kwa sababu amezoea kila kitu anafanyiwa na mama, au pengine umeajiri dada anamfanyia kila kitu, yeye ni special, amekaa tu anachati, akijisikia angalie TV, au mfundishi kazi yoyote ambayo ya nyumbani, kwa maana
Akila chakula anaacha vyombo mezani uje utoe.
uzembe huo sasa. Unaona ndio unampenda, unaona ndio unamlea kisasa, kumbe unamharibu, yani unamfanya asikomae. Hata baadaye amefikia hata kwenda boarding, ndo wale wanashindwa kabisa kuishi maisha ya kule, kwa sababu hajakomaa, hajajua kwamba kuna umri nikifika au nikitoka shule natakiwa nijifulie nguo, natakiwa nikila nioshe vyombo. Na wakati ukienda boarding unajihudumia kila kitu mwenyewe, vyombo unajioshea. Vipi akifika chuoni anakuwa pia hajakomaa, ndo wale utakuta anaenda chuo, maisha yanamshinda, amezoea kuishi nyumbani, au amefikia umri hata wa kujitegemea, lakini kwa sababu alizoea kila kitu anafanyiwa, hata kujitegemea hawezi. Utaona amepangisha hata mwezi hujaisha amerudisha vitu nyumbani, kwa sababu ulimlea kizembe, hajakomaa kiakili, hajakomaa kifikra, kimtazamo, hawezi hata kujifanyia maamuzi kwa sababu alizoea kila kitu anafanyiwa. Lakini wanakuja kuwa ni watoto ambao ni tegemezi.
Najua hii pia inachangiwa na ubinafsi, naweza kusema hivyo, kwa sababu wale ambao wana wadada wa nyumbani, kazi nyingi wanawachia wao wafanye, watoto wao wasifanye, wakiona kwamba wanawapenda kiasi ambacho wanamharibu yule mtoto wake. Anakuja na anamaliza labda kidato cha nne, hawezi kupika hata chai, kwa sababu kila kazi anafanya dada. Akigusa, wewe nimekuleta hapa kwa ajili ya kufanya kazi na ninakulipa. Kwa hiyo anaona mtoto wake akifanya, labda ule mshahara anaompa unakuwa sio sahihi, na ndio maana anaacha kila kazi afanye msaidizi pale nyumbani, jambo ambalo sio sahihi. Na msikilizaji ambaye unatufuatilia kwa sasa, hii ni ya kujifunza. Kama kuna msaidizi hapo nyumbani, basi hakikisha kwamba kunakuwa na mgawanyo wa majukumu. Huyu akifua, mtoto wako naye afanye kazi nyingine, kama ni vyombo afanye. Haiwezekani msaidizi wa nyumbani afanye kazi zote na kuna mtoto ambaye analingana na huyo huyo mdada wa hapo nyumbani, lakini kwa sababu tu wewe ndio bosi, unataka mtoto wako akae asome. Sawa, ndio asome, apate muda wa kufanya homework, lakini hakikisha kwamba anafanya kazi ndogo ndogo ambazo zitamsaidia. Usimpende sana mtoto kupitiliza.
Na unakuwa unamharibu wewe ukifikiri ndo kumpenda, au unafikiri unamkomesha yule dada wa kazi, kumbe unamkomesha mtoto wako, unamharibia mtoto wako future.
Yeah.
Diana na cha kuongezea?
Lakini pia hawa watoto hawa wanaolelewa na wazazi wazembe wanapokuja kuwa watu wazima, ile athari ya malezi inakuwa inaharibu hata utu uzima wao. Ndio maana sasa hivi unasikia kuna watoto wa kiume ameoa ndio, lakini kila siku atampigia mama, au wengine wameoa kila siku atarudi kwa mama kula, au atamwambia mke wake, mbona unipikii kama mama, mbona unifanyii kama mama, kwa sababu mama yake ameshazoea kumfanyia kila kitu. Au watoto wa kike wameolewa, lakini kila siku atapiga simu kwa mama, mama, mume wangu ananiambia nifanye hivi. Mume wake akimwambia chochote anamconsult kwanza mama yake, kwa sababu hawezi kufanya maamuzi. Amelelewa kizembe kiasi kwamba anategemea mama yake au baba yake amfanyie hata maamuzi binafsi ya maisha yake. Kwa hiyo jamani, haya malezi ya watoto yanaathiri kila kitu katika maisha yao. Wazazi tuwe makini, tuchague ulezi ambao ni sahihi kwa watoto wetu
Nimekusikiliza Diana hapo, kumbe hata hizi ndoa ambazo zinakuwa na migogoro inawezekana malezi yakawa yamechangia kwa kiasi kikubwa. Mtoto amelelewaje, alivyokuwa mdogo kwao, misingi aliyolelewa inaleta picha kamili pia kwenye ndoa, anaishije na mume wake ama na mke wake.
kabisa.
Nakushukuru kwa ufafanuzi huo.
Hata kwa watoto, maana kama alilelewa kizembe automatic na yeye atakuja kulea kizembe.
Hivyo hivyo alivyolelewa.
Kwa hiyo tunakuja kuwa na kizazi ambacho ni cha ajabu sana.
Si ana hela, ataweka kila kitu atafanyiwa, na huyo atakayezaliwa naye atafanyiwa hivyo hivyo.
Hela zina mwisho.
Karibu tuendelee mbele, lakini una nafasi ya kushirikiana nasi msikilizaji, kama utakuwa na swali unahitaji kushirikiana na sisi ni 0755442299. Tunazungumza aina za malezi. Tumeona kuna walezi wakali, kuna walezi ambao ni imara, lakini pia kuna walezi ambao ni wazembe. Kila kitu wanataka watoto wasifanye, wafanyiwe na wasaidizi. Ufafanuzi hapo umetolewa na athari ambazo zinajitokeza mtoto anapokuwa mtu mzima, na namba ambazo unaweza kushirikiana nao hapa ukauliza swali ama ukahitaji ufafanuzi zaidi kuhusiana na swala zima la malezi ya familia ama malezi ya watoto wako ni 0783 0783553703. Wasiliana nao kwa 0783553703. Huenda wewe mzazi kwenye haya makundi ukawa upo kwenye kundi mojawapo kati ya hili. Sasa kama unahitaji msaada zaidi ni 0783553703. Tuna dakika 8 hapa tuweze kuhitimisha. Nikupe nafasi sasa tuendelee mbele.
Tunamalizia na aina ya nne ya malezi au walezi. Tunasema hii aina ya nne ni walezi wasiohusika ama wasiojali. Hawa ni wale walezi ambao wana mahitaji machache kwa watoto wao au wana mwitiko mdogo na mawasiliano kidogo na watoto wao. Na mara nyingi hawa wanatimiza mahitaji ya msingi ya mtoto, lakini wamejitenga kabisa na maisha ya huyo mtoto. Na mbali zaidi wanaweza wakakataa yale mahitaji ya msingi ya mtoto, yaani hawana muda nayo. Kwa mfano, unaweza ukakuta mtoto pengine ni mdogo anahitaji hata maji ya kunywa. Mama nataka maji, lakini mama yuko bize na simu. Mwambie dada, hana habari na mtoto. Lakini maji yapo ndani, amenunua hata yale tunaweza ukakuta yale ambayo ni yanauzwa dukani special, vyakula viko kwenye friji, lakini yule mtoto akihitaji, mzazi hana muda, hataki kujihusisha. Yaani ameleta ni ameleta, kazi kwenu kujihudumia. Kwa hiyo hawa wazazi mwisho wa siku wanaweza wakachangia watoto wao wakawa wanafanya vile wanavyotaka, kwa sababu wameshaona mzazi hana muda na mimi, mzazi hanijali, mzazi ajali hisia zangu, yeye pengine yuko bize na kazi. Lakini wengine hata ameshamaliza kazi yupo nyumbani, unakuta mzazi yuko bize na simu, hana muda wa kuhangaika na mtoto, ajue hata shuleni leo ameenda ama hajaenda, shuleni ama nyumbani amepitia kitu gani kikamuumiza ama kikamuathiri. Yaani ile mradi ametoa chakula amemaliza. Tunaamini kwamba mtoto akikosa virutubisho vyote vinavyohitajika anaweza akadumaa. Lakini tunasahau kwamba mtoto asipopata malezi mazuri ama usipomjali kwenye hizi nyanja nyingine apart from chakula, anaweza pia akadumaa kiakili, akadumaa hata kifikra, akadumaa kiroho, yani akadumaa kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri pia wazazi tukawa na tabia ya kuwapa watoto wetu nafasi, tuonyeshe kuhusika na maisha yao, Tujue wanayoyapitia. Unaweza ukawa na utaratibu hata wa kumuuliza shuleni, leo umefundishwa nini, nani amekukasirisha, na akikwambia, au kwa mfano mtu gani amekufanyia kitu kibaya, ujue mtoto wako amepitia vitu gani, kwa sababu usipojihusisha na maisha yake ni rahisi hata akawa anapitia ukatili lakini usijue. Anaweza hata akawa anaonekana kwa macho, yani ukimwangalia tu ukaona huyu mtoto hayuko sawa, lakini kwa sababu umejitenga na maisha ya yule mtoto, umeamua kutokujali maisha yake, basi ikawa ni ngumu wewe kutambua na kuweza kumsaidia kwa haraka. Lakini athari ambayo inaweza kutokea kwenye haya malezi, watoto wanaweza wakawa hawaendi shule na we mzazi usijue, wakajihusisha na tabia au mienendo mibovu na wewe usijue, kwa sababu wewe haujali. Cha muhimu umewapa mahitaji yao, umemaliza. Lakini pia itawafanya hawa watoto wasifaulu shuleni, lakini pia watashindwa kujidhibiti kwa sababu wao wanafanya lile ambalo linawajia kichwani, hamna anayewakataza, hamna anayewapa mwongozo ama kuwaelekeza.
Kwa Diana?
Lakini pia hawa wazazi saa nyingine hawajui kabisa kinachoendelea kwenye maisha ya mtoto. Hata watoto wanaweza wakawadanganya. Kuna wale watoto ambao wanaweza wakalala popote na mzazi asihoji. Yaani mtoto aamue leo akalale kwa rafiki yake fulani, akalale kwa rafiki yake fulani. Mtoto mdogo unakuta hata wa sekondari au wa shule ya msingi, lakini mzazi hajali. Au mtoto yuko kidato cha kwanza au cha pili, mzazi hajui hata mtoto yuko kwenye level gani ya elimu kwa sababu yeye hajali. Ukimwambia baba ada inatakiwa, shingapi, anatoa. Baba hichi kinatakiwa, ndo wale ambao wanawadanganya wazazi. Hichi kinatakiwa shule, shingapi, baba yeye anatoa, lakini hajali hicho ni kitu gani, hajali kinaenda wapi. Haya malezi kwa kweli watoto wanapotea.
Sasa ni kwa namna gani watoto ambao hawajapata malezi yale yanayotakiwa wanaweza wakasaidika wakawa watoto wazuri? Msaada wa hawa watu ni kwa namna gani?
Msaada kwa hao watoto, hata maandiko yanasema kwamba Mungu ametuumba kwa jinsi ya ajabu. Kwa hiyo hata kama mzazi ulishakosea, hujamlea mtoto katika njia ambayo inafaa, basi nafasi ya kubadilisha ama kutengeneza ipo. Na kwa sababu tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu, ni rahisi yule mtoto hata kama alikuwa ameshaathirika, basi akarudi katika ile njia inayotakiwa. Kwa hiyo ni vizuri kwa kuwa umeshafahamu aina za malezi, basi kila mmoja kwa nafasi yake ajitafakari na achukue hatua, aone wapi alikosea na aweze kurekebisha kwa ajili ya kumsaidia yule mtoto na ustawi wa huo mtoto kwa ujumla.